Unajua, mpaka leo hii kuna watu bado wanachagua nani aingie naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, nani awe naye katika mahusiano. Kila mmoja ana vigezo vyake, ana sifa zake ambazo anazihitaji kwa mtu ambaye anamwishi aje kuwa naye. Kwa mfano, kama mwanaume anakwambia mimi girlfriend wangu ama mke wangu nahitaji awe na sifa hizi hapa, ama nahitaji awe na muonekano huu hapa. Sasa watu wengi sana wanakuwa na base kwenye muonekano kuliko sifa. Yaani watu wengi sana wanakuwa na base kwenye facial expression more than inner part. Kwamba yani nahitaji awe mweupe, nahitaji awe na kifua gani, sijui nahitaji awe na umbo namba ngapi. Ndio vitu vingi sana ambavyo watu wanakuwa wanaviwekea sana mkazo. Sasa kitu ambacho nahitaji kukwambia ni nini? Kitendo alichokifanya Rayvanny kumwacha Faymah kwenda kwa Paula, watu wengi sana wanakidisi. Wengine wanaenda mbali zaidi kutomuelewa kwamba imekuwaje Rayvanny unamwacha Faymah alafu unaenda kwa Paula. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakikosa kwa Faymah umekipata kwa Paula? Kuna watu ambao wanazama hizo, na ndio maana nikaanza kukwambia hadi leo hii kuna watu wako hivyo, na ni kweli. Unajua watu wanasahau kabisa kwamba katika mahusiano kitu ambacho kinatakiwa kiwe mtu anatakiwa kiangalie zaidi ni ile connection ama bond between two heart and soul, not between a beautiful girl and a handsome girl. Yani mtu kwenye mahusiano hutakiwi kuangalia yani yale kwamba huyu umeingia kwenye mahusiano kama namhitaji nani, handsome boy ndo niingie naye, beautiful girl na mambo mengine kama hayo. Wanasahau kabisa kama mahusiano ni ile tu, yani just like iwe ni ile bond tu, yani ishapata ile bond between two hearts, yani kwamba ile bond iliyopo kati ya mioyo miwili na nafsi, basi hapo ndo kila kitu. Huenda ndo kitu ambacho amekiangalia ama amekiangalia zaidi Rayvanny, japokuwa hatujui naye kwenye mahusiano yake alikuwa anawishi kuwa na mtu wa aina gani, japokuwa kuna wengine wanakuambia kabisa relationship is not about age, yani age haimati kabisa kwenye mahusiano, elimu haimati kabisa kwenye mahusiano. Lakini kuna watu mpaka leo hii wana yani kipaumbele chao kwenye mahusiano ni umri, kwamba mimi mtu wangu nahitaji anipite miaka mingapi, akija chini hapo anamwacha kabisa. Unaona? Lakini mwingine anaangalia kabisa elimu, mimi nahitaji mtu ambaye nimemzidi. Na maana mwanamke akija hapa ana madigrii yake mangapi, alafu mimi nina degree moja, au ana PhD alafu mimi nina CPA moja. Yani kidogo inakuwa ni kuna kuwaga na hali fulani hivi ambayo mtu anakuwa anabadili kabisa maamuzi hata kama amekuja hapo na mambo mengine kama hayo. Sasa kitu kama hiko pia watu wengi sana wamekijadili. Unajua wanaume namna ambavyo walivyo na tamaa, unajua yani wanaume wako na ile tamaa tamaa fulani hivi, na ndio watu wengi sana wamepelekea kumjaji Rayvanny kwamba ni mtu wa tamaa sana. Sasa ni kitu gani ambacho alikuwa anakikosa kwa Faymah alafu kwa Paula kipo? Na watu wengi hata ukienda kwenye upande wa comment, unajua wanasema Rayvanny umemwacha mtoto mzuri Faymah ambaye anasemekana kabisa kwamba amemzidi uzuri Paula. Mfano mzuri ni kwenye hizi post ambazo kwenye hizi picha ambazo amezipost leo mara baada ya ukimya muda mrefu sana. Umemwona Faymah amekuja pale na picha zake muonekano ule, lakini pia amekuja kwa kasi ya ajabu kwamba yani amekuja na bastola kwamba kuonyesha kwamba mashambulizi ama mapambano bado yanaendelea, lakini watu hawajakiangalia hiko zaidi, wameangalia muonekano wake namna ulivyo Faymah, alafu akaja pale wakamweka na Paula namna ambavyo ukiwaangalia bana, alafu ndio hivyo Rayvanny sasa hivi amezama kwenye penzi la Paula. Na ukiangalia umri wa Rayvanny pamoja na Paula sidhani kama ni zaidi sana, kwa sababu Rayvanny kama ni umri sidhani kama amefikisha 30, yani 30 bado hajafika, alafu Paula yupo kwenye age ya 19 ngapi hivi. Nani Rayvanny atakuwa kwenye 20, 26, 20 ngapi huko siwezi kuguess, lakini kitu kama hiko. Kwa hiyo kwenye umri si haba sana, japokuwa wengine wanasema kwamba ni mtoto mdogo, na si kwa habari tu ya udogo wa umri basi, bali unajua kabisa kwamba mtu kutegemaa kabisa kuingia kwenye mahusiano wanasemaga ni kuanzia kwenye miaka mingapi, 20 hivi na ngapi ngapi, hata 23 na ngapi hivi, ndo hata akili pia inakuwa ni ipo stable kabisa kukabiliana na changamoto yoyote katika mahusiano, kwamba mnaweza mkakaa mezani mkajadiliana vitu gani na vitu gani, kuliko umri wa miaka 18, 19, 20. Lakini pia wengine wanasema umri wa kuolewa mzuri ni kuanzia miaka 25, japokuwa kisheria kuanzia miaka 18. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna watu huwa wanaangalia kabisa kwamba ile akili kwamba inakuwa inakomaa ama via vya uzazi vinakuwa Komaa ukiwa na umri gani? Ndo watu wengi sana wanakuwa wanaviangalia hivyo, japokuwa wengine hawaliamini hilo kabisa. Na ndio maana Rayvanny alivyoingia kwenye mahusiano na Paula, watu walimwambia jamani, Paula huyo ni mtoto mdogo Rayvanny, ni nini sasa kilichokutoa kule? Japokuwa wengine hawakuzungumzia age, wengi sasa hivi wana comment kwa habari ya uzuri. Hata ukienda kwenye post hizi ambazo Faymah amezipost, watu wanasema jamani, hivi wanaume ni kitu gani ambacho, au ndo hizo tamaa kwamba ni umetoka huku umeenda huku haujui hata mwisho wa siku sasa unakuja kumuoa mtu ambaye mpaka unajiuliza mbona maex zako walikuwa wazuri zaidi ya huyo. Je, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakiangalia? Ndio maana nimesema kila mmoja ana zile sifa ambazo anaziangalia kwa mtu amtakaye. Ni sawa kuwa na sababu zako ama ni kuwa na vile vitu ambavyo unavitaka kwa mtu wako, kwa sababu hata ukienda kupeleka maombi kwa Mungu wako unasema kabisa kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nahitaji mtu wa hivi wa hivi wa hivi. Lakini ndio hivyo bana, ile facial expression bana watu wengi sana wanaoizingatia does it matter, na huenda ndicho alichokifanya Rayvanny kwa Paula. Watu wanamponda sana Paula, wengine wanamwambia mdomo sijui kama nini, wengine wanamwambia sijui nini matege, wengine sijui wanamwambia nini. Wengi sana wanamponda sana Paula kwa muonekano wake, wengine wanamwambia Paula amekuzidi urefu, yani vingi sana ambavyo vinasemwa. Sasa leo nahitaji hapa tujadiliane, yani kutokana na vile ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, like comments, watu wanasema kabisa, yani mara tu baada ya kumuona Faymah hapo na muonekano wake mzuri huo, baada ya kimya cha muda mrefu, watu wanasema hivi Rayvanny amekosa nini kwa Faymah? Mbona ameamua kuondoka hivi jamani, bana? Lakini hatujui kwa upande mwingine, unajua ni sawa, unaweza ukawa na mtu mzuri lakini kuna vijitabia fulani hivi ambavyo vikakuumiza ama vikawa kabisa haviendani na wewe, na ukaona kabisa hapana, kukumbatia kitu kizuri wakati huku ndani kinaniumiza si vema kabisa. Na ndio maana mara kwanza kabisa nilianza kusema watu wengi sana wanadili na facial expression more than inner, zile tabia za ndani zile ndo zinamata, kwa sababu ni sawa mzuri wa nje, je ndani ukimuingiza ndani mtakaje, ana sifa gani, ana tabia gani? Hivyo yani ndo vitu ambavyo watu wengi sana huwa ni wale wanaofahamu haya mambo ndo huwa wanaviangalia. Sasa leo nataka tujadiliane hapa kwenye upande wa comments. Wewe unahisi ni nani mzuri kati ya Paula na Faymah? Ama ni nani ambaye anastahili kuwa na Rayvanny? Niseme hivyo, yani katika uzuri hapa ni nani? Kwa sababu hata kule kwenye mtandaoni pia kitu ambacho kinaendelea ndi hiki hapa, kwamba watu wanajiuliza hivi imekuwaje Rayvanny atoke kwa Faymah alafu aende kwa Paula? Je, Rayvanny ametofautiana ni vitu gani ambavyo amempiku, I mean, kumradhi. Je, Faymah ni vitu gani ambavyo amempiku Paula, ama Paula ni vitu gani ambavyo amempiku Faymah, kwamba yani kitu ambacho huenda ndio kimemfanya zaidi Rayvanny aweze kudata kwa Paula. Je, ni udogo ama ni nini? Je, ni mwili? Je, ni kitu gani hasa ambacho kimeangaliwa? Lakini kwa upande mwingine, unajua unapozungumzia kwa habari ya mahusiano yasiyo sahihi, mtu unakuwa unazungumzia, uzungumzie mahusiano pale, bali unazungumzia mtu, kwamba ni tunaongelea mtu, kwamba mtu na sio hayo mahusiano kwamba sio sahihi. Yani tunakuwa na watu ambao sio sahihi, sio kwamba tunakuwa na mahusiano ambayo sio sahihi. Mahusiano always yapo tu, yamepewa jina, lakini mtu pale yani kitu ambacho tunakidili nacho pale ni yule mtu. Sasa huo usahihi ni upi? Bana, usahihi unapimwa na vitu gani? Nahitaji pia ni kuachia hilo swali kwamba wewe unavyo deal na, yani na zile sifa zako za kumtaka mtu katika mahusiano, unapima vitu gani? Yani mtu sahihi awe vipi? Yani vitu gani ambavyo unavipima? Au wewe kama wewe, ili mtu awe sahihi kwako inabidi awe na vitu gani? Yani ni vitu gani ukiviona kwa mtu vinakwambia kabisa yes, huyu ndiye mtu sahihi? Yani ni kitu gani kinachokuongoza kusema sasa mimi nimepata mtu sahihi sasa hivi, au mimi bado sijapata mtu sahihi? Hebu uta drop comment yako kutokana na hoja nyingi zinazoelezeka hapa baina ya Faymah pamoja na Paula. Watu wanaweka mashindano kweli kweli, ni nani mzuri? Basi uta comment hapo, lakini pia utajibu ili swali langu. Ni kitu gani ambacho unakiangalia? Yaani ni kitu gani ambacho ukikiona una observe kabisa kweli hapa nipo kwenye mahusiano sahihi? Ni vitu gani ambavyo unaviangalia ili mtu awe sahihi kwako? Inabidi awe na vitu vya aina gani ama aweje? Hebu drop comment yako na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.